Hawa wanafunzi ndio wadhamini wa kombe hili la Dr. Samia Mbeya DC Cup. Hawa kwa kupitia wazazi wao wamelipa karo. Karo hiyo ndio tumeikusanya leo, wana Mbeya vijijini tumepata fedha za kupeleka kwenye jamii. Tuwapige makofi mengi sana walimu wetu. Kwa hiyo leo si Mwaselela. Leo ni wanafunzi na Paradise Mission ndio machampioni wa ligi hii. Hamwezi kuelewa, lakini ukweli ndio huo kwamba fedha nazozitoa hapa, watu wasingekuwepo hapa tusingetoa hizi fedha. Kwa wanafunzi hawa leo tuliwapa nafasi kubwa ya kuonesha vipaji vyao ili wajue fedha yao imeenda kwenye jamii vizuri. Kwa tuwapigie makofi watoto wetu. Kwa maana hiyo tuwashukuru sana, ukiacha Mwenyezi Mungu, tuwashukuru sana wazazi wa Paradise Mission. Leo tunang'ara hapa, tunafanya vizuri hapa, ni kwa sababu ya mchango mkubwa wa imani ya wazazi wetu waliolipa karo Paradise Mission. Leo tupo hapa, bila wazazi wa Paradise Mission tusingekuwepo. Paradise Mission imekuwepo hapa kwa sababu wazazi wanalipa karo. Ndio maana nimesema ninawashukuru wazazi wa shule yetu ya Paradise Mission. Tunamshukuru walimu, uongozi wa shule kiongozwa na mwalimu wetu mkuu Madam Rose. Tunakushukuru sana mwalimu. Sisi tunakushukuru wewe kwa sababu unaweza kusema ni mkurugenzi, lakini mngegoma kukusanya hela ukurugenzi usingekuwa na jina. Si ndivyo wapendwa? Wangapi wananielewa? Punge mkono hivi. Wangapi wananielewa? Unajua kwenye uongozi tumefundishwa kujua chanzo cha mafanikio yako. Mafanikio yetu yanaanza na wale wanaotafuta nyumbani. Nyumbani wanaotafuta ni hawa. Sawa na sisi mwenzangu. Na kweli kabisa. Na mimi sio mnafiki. Msema kweli ni mpenzi. Nisingefanya kazi vizuri hawa watu wasingefanya kazi vizuri. Ningekuwa na stress na pressure kama hawa watu wangekuwa wanafanya kazi vibaya. Si ndivyo? Tukubaliane kwamba kwa nini leo tumeleta kombe hapa? Kwa sababu watoa fedha na waliotudhamini, mimi nilikuwa ni nembo tu, wenye fedha zao ni hawa watoto hapa. Tuwapigie makofi mengi sana.
Ndugu mgeni rasmi ambaye leo ndio mkurugenzi wa shule hii ya Paradise. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetafasiri kwa vitendo mliojumuika kwa pamoja kwa ajili ya kuanzisha ligi hii ambayo sasa tunaenda kwenye hitimisho la vijana wetu kupata zile zawadi. Umealika halmashauri na wanachama mbalimbali, lakini tambue kuambia mkutano huu na wanachama wote, Jairos Ndele Mwaselela hakuweka ligi hii kwa wana CCM. Aliweka ligi hii kwa watu wote wasio na chama na wanachama na watu wote ambao wa vyama mbalimbali. Na ndio maana leo wengi tulioalikwa, asilimia kubwa tunaonekana ni wanachama cha Mapinduzi, lakini tuseme kwa kuwa MNEC amepitia katika Chama cha Mapinduzi, na ndio maana tumebeba jina kubwa la Chama cha Mapinduzi, CCM hoye. Niendelee kutia moyo kama mwenyekiti wa wilaya kwamba asitokeze mtu yeyote kuingilia kati kuvuruga umoja wenu. Na mimi nilisema miongoni mwenu, na mimi ni chifu wa wilaya, ndio naye wasimamia, na kama nawasimamia lazima nilinde haki yenu. Umoja na mshikamano uliopo katika wilaya, tunachotaka sisi ni amani na utulivu.
Leo mimi sio mtu wa hotuba. Hotuba yangu ni ya shukrani kwa Mungu kwamba michezo hii imechukua zaidi ya milioni 25 kufikia hapa. Si kazi nyepesi. Inawezekana kuna watu walitaka tukwame, lakini Mungu alitaka tufanikiwe. Inawezekana waratibu wangu walipata vikwazo, Lakini Mungu akawasimamia kwa sababu ya dhamira. Niwapongeze waratibu wakiongozwa na Bwana Tony. Makofi mengi kwa waratibu wetu. Wameongoza ligi hii bila mimi kuwepo, kwa uaminifu, kwa weledi mkubwa, kwa kujituma. Tuwapigie makofi mengi sana. Baada ya kusema hayo, nimshukuru Dr. Samia kwa kazi anayoifanya Tanzania. Amekuwa chachu kubwa ya sisi vijana. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ambaye nakuwemo mle ndani. Nimeona namna ambavyo anavyoipigania Tanzania. Nimeona ambavyo anaweza kuipigania Tanzania usiku na mchana. Nimeona ambavyo yeye binafsi amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki yake ya huduma bora. Mwadilifu, mweledi, mwenye kujali utu, mwenye kujali haki za watu, mwenye kujali utawala bora. Nani kama Dr. Samia? Kwa lote tukitoka hapa tumuombee kwa Mungu, tumuweke kwenye mikono salama ili mwakani tukampe mitano tena. Nyosha mikono hivi. Tukampe mitano tena. Sema Mama Samia. Mama Samia mitano tena. Tukisema mitano, wanafunzi mnafanya hivi. Mitano tena. Mwakani waratibu, ligi zinaanzia kata. Hamna, kila kata wanatoa timu hii moja, wanapewa zawadi kwenye kata. Tunacheza 32 bora, alafu tunakuja 16 bora, tunakuja 8 bora, tunakuja 4 bora. Hapo vipi? Sasa nimetangaza hapa kabisa, mwakani tunaanza nini? Kata. Lakini baada haya watu wa netball niliwaalika hapa, wamekuja. Kama wajaje imekula kwao. Afisa utamaduni wa michezo wa Mbeya DC yuko wapi? Yuko wapi? Afisa utamaduni upo. Baada ya hii mwezi wa 9 tunaanza ligi ya wanawake netball. Makofi kwa Mama Samia. Na yenyewe itaitwa Dr. Samia. Mnaita nini ligi yenu? Ila lazima wepo Dr. Samia juu hapa. Dr. Samia Mbeya DC nini Netball Cup, si ndivyo? Haya, Dr. Samia Mbeya DC Netball Cup. Makofi mengi kwa Dr. Samia. Nyinyi mnapaswa kumchagua Dr. Samia, yani kwa kula za kutosha. Amewapa fursa huyu mama nyinyi. Mmeona? Kwanza jina lake tu kiitamka unapata afya, si ndivyo? Hebu punga mkono tuone kama kweli tuko na watu wa Dr. Samia. Hebu watu wa Dr. Samia niwaone hapa. Niwaone walioingia humu ndani, niwaone. Wengine ni wa shetani. Hebu punga mkono hivi niwaone. Dr. Samia oye! Dr. Samia Netball Mbeya DC Mshikamano Cup oye! Sasa tutakaa kikao na waratibu tuone tutaanza lini na yenyewe tuikimbize, si ndivyo? Sasa mwingine aige, ukiiga utakufa. Ukiiga na nyinyi timu yenu ya mnafanyia hapa. Nyinyi ligi yenu yote ya Mbeya DC tunawatengenezea uwanja hapa. Kwa nyinyi ndio mnazindua uwanja hapa Paradise. Mmenielewa? Hey, lazima mchezee nyumbani kwenye hela huku, ili watoto wangu waweze kucheza. Kwa hiyo mzee, tuletee wataalamu wa netball. Ligi itafanyika Paradise ya Mbeya DC yote. Yes, watu wa football, wa netball yuko wapi? Wa mkoa? Wa wilaya yuko wapi? Hapa. Viwanja nitatengeneza hapa. Muende mkakague hapa. Mnataka niwatengenezee kiwanja gani? Siku 7 itakuwa kiwanja kimeshaisha. Mmenielewa? Tunaanza kutengeneza uwanja wiki ijayo cha netball, wanazindua watoto wangu au ma queen. Si ndivyo? Wakishazindua na nyinyi mnakuja sasa kuminyana hapo. Alafu kila kitu mtafanyia hapo. Hapo vipi?